Na unapozungumza uadilifu, maana yake ni kuweka kila kitu mahala pake panapostahiki. Kila kitu kikae mahala pake pasina ya kuharibu au kuvunja au kupindisha katika mahusiano, katika biashara, katika siasa, katika mambo ya kijamii, katika mambo ya kitamaduni, katika maisha ya ndoa. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu anapozungumzia kuwa mnaruhusiwa kuoa mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, lakini ikiwa utahofia kuwa hautokuwa mwadilifu katika kuwatumikia na kuwahudumia, basi tosheka na mmoja. Sasa swala la uadilifu ni msingi sana, na ndio ukisoma aya zinazozungumzia uadilifu anakuwa mkali sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume anapolisisitiza swala hili la uadilifu anakuwa ni mkali sana. Na Ahlu Bait Rasulillah alayhim afdalus salatu wassalam wanapolizungumzia swala la uadilifu wanakuwa ni wakali sana, kwa sababu uadilifu na kufanya wema, mambo mawili haya ndiyo msingi wa kusimamisha jamii imara, ndiyo msingi wa kusimamisha maelewano na mahusiano mazuri katika jamii. Na mahusiano na maelewano na upendo na mapenzi ndiyo msingi wa dini.